Yes, of course, karibu sana kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. It's another beautiful Friday. Mimi ni Sam.
Mimi naitwa Suzy K, sorry baby bwana, kama kawaida tumekuendelea mastori mob, lakini bado tunaendelea kukukumbusha kucheza tatu mzuka. Na wiki hapa bwana ni wiki ya mama duniani, siku ya mama duniani inaadhimishwa ndani ya wiki hii hapa. So kumbuka kwamba ukipata hela yako unaweza ukambusti mama yako, alafu akapata mkwanja, alafu kila kitu kinakuwa fresh. Ni rahisi sana kucheza tatu mzuka. Kama unatumia Vodacom, nenda kwenye lipa kwa M-Pesa. Kama unatumia Airtel pamoja na Tigo, nenda kwenye kulipa bill, alafu andika ile namba ya kumbukumbu ambayo ni 555111. Baada ya hapo
Yes, of course, baada ya hapo unachagua kiasi cha pesa kuanzia shilingi 500 mpaka shilingi 30,000 hapo katikati. Cheza mara nyingi uwezavyo. Of course ni tatu mzuka and you're doing it for your mama.
mzuka.
So kila ambacho unashinda wiki hii, kila ambacho unashinda pia weekend hii ni kwa ajili ya mama. It's happy Mother's Day.
Yeah.
So play tatu mzuka na ushinde. Karibu sana kwenye show. Yes, of course, usipitwe na story kubwa leo kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Mchekeshaji maarufu Tanzania Ebitoke anasema kwamba mafuta anayopaka sio mafuta ya kawaida.
Sababu nakuwaga sina aibu, yaani nakuwaga vile ambavyo nilivyo.
Datso Chali pia naye amethubutu tena kuendelea kusimamia wasanii wa kike
Kweli mimi nilimwambia bwana, mi sina moyo tena, kama vipi nini, wewe angalia sehemu nyingine ambayo unaweza kaendelea.
kupitia MJ Records. Anasema kwamba msanii mpya Kelly amemlazimisha amsimamie. Stay tuned kwa ajili ya hizo story. Leo kwenye KKM kutoka katika mitandao tuko na posti ya mwigizaji maarufu wa kiume Tanzania wa maigizo na filamu, huyu ni Duma, na basically anaandika juu ya sakata lililokuwa linaendelea hivi karibuni kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na michango ya Agnes Masogange.
Oh.
Yes, palikuwa pana tetesi kwamba umkwanja kuna mtu labda amechukua kiasi fulani akasepa nacho, wakawa wanamtuhumu Steve Nyerere na issue zingine kama hizo, lakini of course Duma kupitia IG yake anaandika habari zinazoendelea humu katika mitandao binafsi inasikitisha kuhusu michango ya marehemu Agnes Masogange. Kifupi, mimi nilikuwa mwanakamati na kila kilichotolewa kilitangazwa hadharani kuanzia kwa wasanii, wadau wa filamu kwa ujumla, kuanzia matumizi na kile kilichobaki pia kilitajwa. Uongo kuhusu mwenyekiti Steve Nyerere, ikiwa tulikuwa wasanii wote pamoja na mweka hazina pia alikuwa of course Zamaradi Mketema, na kukabidhiana kilichobaki na familia tuliwashirikisha kwamba ni pesa iliyobaki ni ya mtoto wa marehemu, atafunguliwa akaunti na atawekewa pesa hiyo. Of course hii haiendi sana tofauti sana na kauli ya Steve Nyerere alichokisema kwamba of course pesa iliyobaki ilikuwa ni kama takriban milioni 2 itawekwa kwenye akaunti ya mtoto wa Agnes Masogange na itaanza kutumika pale ambapo ataanza kwenda shule. So of course ni miongoni mwa story ambazo zina trend right now kupitia Instagram Tanzania. Leo kwenye ENEWZ Shortback pia miongoni mwa story kubwa ambayo ilizungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii lakini pia kwenye habari za burudani kwenye vituo tofauti vya TV na radio, ilikuwa ni Mei tarehe 11 mwaka 2016. Ilikuwa ni kifo cha mchekeshaji Kinyambe, alifariki kwenye siku kama leo mwaka 2016. Story hii tunayo kwenye ENEWZ Shortback.
Sema. Shwari yes.
Swali na.
Ha?
Afu wewe hii masikio yako yanasikia vizuri au yani yana hitilafu kidogo eti?
Ah, masikio yangu mimi ni original.
Hii ni ENEWZ Shortback. Mei 11 mwaka 2016, mwigizaji Kinyambe alifariki dunia.
Yule mdada hata mke wake yule namjua.
Mwigizaji wa filamu na mchekeshaji alijichukulia umaarufu kupitia staili yake ya kuigiza kwa kuonekana kama mlemavu. Muhammad Abdallah aka Kinyambe alifariki dunia usiku wa Mei 11 mwaka 2016 akiwa katika hospitali ya rufaa ya Mbeya.
Wanasema nimekuwa ni mkubwa, inatakiwa nioe.
Taarifa za kifo chake zilizowashtua watu wengi zilianza kusambaa mapema Mei 12 ambapo aliyekuwa rais wa shirikisho la filamu Tanzania TAFF Simon Mwakifwamba alizungumza na baba wa marehemu na kuthibitisha kifo hicho ambacho kilisababishwa na ugonjwa wa mapafu kujaa maji.
Mimi kuna msichana nimemfuata, anasumbua, we anasumbua kwa kubali.
Mei 13 mwaka 2016, mamia ya wakazi wa jiji la Mbeya Walijitokeza kuuaga mwili aliyekuwa msanii wa comedy James Kinyambe aliyezikwa nyumbani kwao huko Makondeko, kata ya Igwawilo, Uyole, mkoani Mbeya.
Mweke ndani, yani ni mweke ndani.
Sasa mweke ndani mimi umweke watoto wangu, sijakuelewa. Naomba unijibu.
Hii ni ENEWZ Short Back, Mtakigamba.
Haya, safari njema kijana.
Haufiki kesho.
Oh yes, asante sana kwa kutupa time yako, na sasa hivi ni time ya mastori ya town. Leo bwana tuko na moja kati ya wachekeshaji maarufu sana Tanzania kwa sasa. Hapa namzungumzia Ebitoke. Kama ukiangalia muonekano wa Ebitoke bwana, unakutaga anapaka mafuta fulani hivi, anakuwa ameng'aa kama andazi, alafu unakuta amepaka wanja mmoja wa dunia nzima. Sasa bwana, kumbe yale mafuta yana siri.
Yes. Yes, Ebitoke anasema mafuta anayopaka wakati anafanya maigizo sio mafuta ya kawaida, ni mafuta ambayo yanampa mizuka na kutokuwa na aibu kabisa. Ameongea pia kuhusiana na kinachokwamisha macomedians, wachekeshaji wengi wa kike Tanzania, anasema ni usista du. Leo kwenye ENEWZ, Ebitoke.
Leo nipo serious kama unavyoniona leo.
Kwa hiyo huwezi kutuonyesha kituko chochote hapa ukiwa na hiyo makeup?
Yaani haitaleta ladha kama ambavyo nikuaga na makeup ya Ebitoke.
Ukiwa una makeup kama hii huwezi kufanya mambo ya Ebitoke.
Yaani waga siwezi kwa sababu sinakuwa ni mtu wa tofauti kabisa. Alafu nimezoea nikiwa hivi mimi ni mstaarabu sana. Navaa character ambayo nakuwa nao kwa muda huo.
Ile makeup inakusaidia chochote kwenye uigizaji wako?
Inanisaidia sana. Yaani inaniwekea mtazamo wa tofauti kwenye akili. Mawazo yangu yote yanawaza kufanya tu comedy. Nikiwa na ule muonekano wa Ebitoke ndio naweza nikafanya vitu vya Ebitoke, kila kitu cha Ebitoke, kwa sababu nakuaga sina aibu. Yaani nakuaga vile ambavyo nilivyo.
Yale ni mafuta gani unayopakaga? Yale mafuta ndio yanapoteza aibu.
Yaani sio mafuta tu, mimi nakwambia. Ile ni character ambayo nikivaga mimi sielewi. Vibe zinakuaga vibe nyingi sana.
Ukianza kupaka nini, mafuta, wanja au kitu gani, vibe inakuja?
Nikipaka wanja, lipstick, nikipaka na mafuta. Yaani siwezi kuongea hivi. Unavyoniona eti hapa niongee? Siwezi.
Mafuta yale ni ya kawaida?
Haya ni ya kawaida.
Mafuta gani?
Sisemi. Mafuta ya Ebitoke.
Ule wanja?
Wanja ya Ebitoke.
Nikiyapaka yale mafuta na mimi nitapata huo mzuka.
Kama hujauzoea.
Unasema?
Unasema?
Hayo mafuta nikiyapaka na mimi nitapata mzuka wa Ebitoke?
Hapana. Hautaupata.
Kwa nini?
Kwa sababu umepaka, I mean, umevaa uhalisia wa mtu, alafu ile lafudhi ile kwako haipo, kwa utajikuta bado unaongea tu kawaida na utakuwa kawaida, japokuwa utakuwa unajaribu kufanya vitu kama Ebitoke, lakini hautaweza kukua kama Ebitoke.
Mafuta tunanunulia wapi yale?
Dukani.
Yapo hapa hapa Bongo.
Ya Dar es Salaam nzima yale mafuta yanapatikana.
Yanaitwaje?
Kuyasema jina ndio siwezi, yanaitwa Ebitoke Mafuta.
Unahisi ukiyasema watu wataiga?
Hawezi kuiga wala hawezi kuyapata. Si unajua mashabiki zangu wanasemaga mafuta yananing'alisha, ananifanya mweupe, kwa hiyo ataenda kununua pake.
Unahofia watu kuiba mafuta yako?
Sio vile sitaki wakajua brand zangu.
Makomedia wa kike kuwa wachache Bongo, unafikiri labda sababu ni nini? Ni kazi ni ngumu sana, watu hawapo serious, au watu wana aibu, au ni kitu gani kinasababisha tunakuwa na comedy wa kike wachache sana Bongo?
Sio aibu. Wengi wanafanya wanaume wanavaa uhalisia wa kike. Sijajua ni kwa nini wa kike, lakini naweza nikasema kwamba sisi wasanii wa kike tuna aibu sana. Tuna aibu sana. Alafu tunajua sisi ni tunapenda usistadu sana. Kwa hiyo sasa unajua kutokea swala zima la kuvaa uhalisia tunafikiriaga sana. Kwa hiyo kwa mfano uhalisia mimi nilionao kwa msichana mwingine yani inaweza ikawa ngumu sana kuvaa. Yeah.
Unaamini kwamba kinachowafelisha makomedia wengi wa kike ni aibu?
So kama akiwa yeye anataka kufanya comedy hawezi kuwa na aibu. Sasa kama kabla hajafanya yani anapohitaji kuingia yani kuingia kwenye comedy, hapo ndo waga yani inakuwaga pagumu kwa watoto wa kike, tuna aibu nyingi sana.
Wanapenda wavae kisista du.
Anapenda awe na muonekano mzuri, apendeze, unajua, na kisha kuwa star, Akienda mahali, unajua zile zipo nyingi sana.
Kwani ukiwa comedy lazima uwe na kitu fulani ambacho kina reflect kwenye mwili wako kwamba wewe ni komedia? Kwa mfano wewe unavyopaka mafuta vile, yani ni lazima kila komedia wa kike awe na nembo fulani inayomtambulisha?
Sio lazima, lakini sasa kwa tasnia sasa hivi lazima uwe mbunifu. Kwa hiyo ukishakuwa mbunifu na kile kitu ulichokibuni unatakiwa ukitilie mkazo. Kwa mfano kama mimi, sio kwamba yani kuwa vile ndo nachekesha, but nimejaribu kuwa mbunifu. Hata kama ningesema labda nitumie lafudhi tu ningeweza. Lakini sasa vile ni kubuni ili uwateke mashabiki. Huyu mtu ni wa aina gani? Huyu mtu mbona yuko hivi? Mbona yuko tofauti? Unajua zile. Lakini sasa ukisema labda aseme aje mtoto wa kike sasa hivi, aje tu kawaida aanze kuchekesha, watu inakuwa ni ngumu kumuelewa na kumfuatilia. Mimi watu wamenifuatilia sana kwa sababu pia nilikuja tofauti sana, unajua. Ndio maana nimeweza kuwapata mashabiki wengi kwa wakati mfupi sana.
Na siku moja utarudi kwangu. Au nafurahi ninavyolia, kwako ni vioja, ila huzuni kwangu. Ukijaliwa mtoto mpatie jina langu, nitafarijika. Ukikumbwa na msoto nipigie simu yangu.
Yes, kutoka MJ Records tuko na producer ambaye anaelekea kuchukua mikoba ya kaka yake Marco Chali. Huyu ni Daxo Chali. Amethubutu tena kuendelea kusimamia wasanii wa kike baada ya kutendwa na Haitham pamoja na Nini. Ni miongoni mwa story ambayo ilikuwa kubwa sana Tanzania 2017 kuelekea 2018.
Sana sana
Umeona bana?
tulisikia mambo mengi sana katika story yao, mara kuombana masuala ya mapenzi, mara nini.
Na issue zingine kama hizo. Well, tukategemea kwamba Daxo Chali hatosimamia tena msanii yoyote wa kike. Ameanza kumsimamia msanii anaitwa Kelly, na Daxo anasema kwamba Kelly amemshawishi amsimamie, lakini pia mikataba yao ni tofauti kidogo na ilivyokuwa awali.
Kama nilivyosema, yule ni msanii ambaye alikuwepo tayari. Kwa hiyo baada ya wale kuzingua, kweli mimi nilimwambia bwana, mimi sina moyo tena, kama vipi nini wewe angalia sehemu nyingine ambayo unaweza kaendelea, lakini akanilazimisha na akaniambia you give up on me nini vitu kama hivyo. Nikamwambia nipe time kwanza afu nione. So nikafikiria nikasema ngoja niweke vitu vyangu ambavyo labda mimi nilikuwa nahisi kwamba nikiweka hivi sasa hivi itakuwa poa. And then nikasema ngoja nimalizane na huyu ambaye alikuwepo afu nione sasa itakuwaje.
Asinge, ni kweli kwamba ulikuwa ushakata moyo wa kusimamia wasanii wa kike kama Keila asinge kusukuma au kukushauri au kukuplease ili uweze kumsimamia?
Ya, ningekata kwa sababu nilikuwa nishamwambia kabisa kwamba haya mambo yatokea tena hapa mimi siwezi nikawa na msanii tena. Lakini alipokuwa ananibegi kweli, sio yeye tu, hata wasanii wengine wakubwa ambao washasikia kazi zake nini, watu wangu wa karibu wakaniambia bwana huyu ana kipaji, we msupport tu hapo atakapofikia mbele kama ikitakayotokea lolote, lakini just do it. Yani mimi nikaona ngoja nifanye hivi.
Kama yale yaliongelewa hujawahi kufanya, hajawahi kutokea, kwa nini ulivunjika moyo?
Nivunjika moyo kwa sababu ya stories zilizokuwa zinatokea. Mtu yote lazima uvunjike moyo kwa sababu unapokuwa unamsaidia mtu alafu baadaye anakuja anazingua, alafu mnaachana vizuri, anaenda anatengeneza story, sio kitu poa kwa sababu unakuwa unavunjika moyo. Yani nimekaa na huyu muda wote huyu, yani hajaongea kitu kibaya, baada ya kunanilii, baada ya kuvunja mkataba ndo anaongea hivyo. Na sisi tushakuwa na wasanii wengi pia, ushaelewa? Wasanii wengi mkataba unavunjwa au mkataba unaisha, huwezi kusikia msanii anamuongelea mtu vibaya.
Keila, makubaliano na mkataba ambao mnao ndo kama wa wale wasanii ambao wamepita wakina Haitham.
Mkataba ulikuwa kama ule, lakini baada ya mambo kutokea ikabidi sasa tubadilishe kwa sababu kuna vitu fulani vilikuwa inabidi vibadilike. Sana sana pia duration ya mkataba. Ila vitu vingine vingi sana vinafanana na ule.
Mna mkataba nayo muda gani?
Na hiyo siwezi kuongea.
Kama ukinimisi tutakutana hapo. Kama ukinimisi, kama ukinimisi nisubiri hapo. Kama ukinimisi, kama ukinimisi tutakutana hapo. Kama ukinimisi, kama ukinimisi.
Yes, bana, leo kwenye Cheche Juma Nature anarudi kwenye muziki. Juma Nature is back again. Umepewa nafasi mtaani ya kuzungumzia kuhusiana na comeback ya Juma Nature kabla ya wiki ijayo, afanye collab na msanii gani, aingie studio na kufanya ngoma na producer gani, umeona bana, video yake na issue zingine kama hizo.
Yeah. Gani? Producer gani?
Comeback ya Juma Nature iwe comeback ambayo imehusisha mastaa gani na watu gani mashuhuri Tanzania kwenye muziki. Leo kwenye Cheche watu wamezungumza.
Juma Nature kama anarudi kwenye mziki, ningependa awashirikishe wasanii wale wote wa zamani tukumbuke. Maana pia tunawamisi sana, maana wamepotea. Kwa hiyo washirikishe wasanii ambao washaimba nao kitambo, tukumbuke nyimbo za zamani, tutafurahi pia.
Amshirikishe hata Dogo Janja kulingana na mziki wa sasa hivi. Mziki wa zamani sasa hivi na sasa hivi ni tofauti. Kwa hiyo kama atamshirikisha Dogo Janja anaweza akafanikiwa zaidi, atarudi kwenye game kama zamani.
Nafikiri kwa sasa hivi akirudi katika game, arudi kama Juma Nature mpya, na pia aangalie game linavyokwenda na wasanii wa sasa hivi ambao wanakuwa wapo kwenye game wako vizuri. Nafikiri kwa ushauri, labda akirudi amshirikishe, labda atizame labda Alikiba.
Abadilike na mziki wa zamani auache, apige mziki unaoendana na sasa hivi. Unajua mziki wa zamani na sasa hivi tofauti.
Master J inapendeza zaidi, maana ni star ambaye anajulikana vizuri na nyimbo zake wasanii nani studio yake wasanii wanapenda kurekodi sana.
Kwa sasa hivi atizame pia na maproducer ambao wanaendana na game la kisasa, kutokana na maproducer ni wengi na wazuri wote, wengi ni wazuri, ila angalie wale ambao wanaendana na game la kisasa. Nafikiri yeye mwenyewe ni mkongwe, anaweza akatizama maproducer ambao anaweza akafanya nao muziki kwa sasa.
Kwa sababu P-Funk ndo namjua Juma Nature, najua Juma Nature ni mtoe vipi tena. Hata P-Funk naona anaweza.
Juma Nature ni msanii ambaye ni mkongwe na ni mjuzi na anaelewa nini muziki jinsi ulivyo, inabidi aende na soko jinsi lilivyo kwa sasa.
Anacheza kidaruso panda we kidaruso panda panda kidaruso panda we kidaruso panda panda we kidaruso panda we kidaruso panda panda.
Bana, asante sana kwa kwamba umecheza Tatu Mzuka muda ambao ENEWZ ipo hewani. This time wakati ENEWZ ipo hewani, wewe umecheza Tatu Mzuka, tunakushukuru sana kwa kufanya hivyo. Endelea kupitia of course Vodacom, unalipa kupitia M-Pesa, kama ni Airtel au Tigo, unalipa of course kupitia kuchagua kulipa bill na kuweka namba ya kampuni ambayo ni 555111. Baada ya hapo unaweka namba zako tatu za bahati zikifuatiwa na EATV na moja kwa moja kuchagua kiasi cha pesa ambacho ungependa kucheza muda huo kupitia Tatu Mzuka. Cheza mara nyingi uwezavyo, play and win. Tatu Mzuka. Asante sana kwa kutazama show kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Zile picha na video kwa ajili ya Hala 5 ambazo umezituma kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, I hope tumezirepresent vizuri of course kupitia ENEWZ. Hala back, right?
Yes, pia shout sana kwake Mazna Salon ambayo anapatikana pande za Mikocheni kwa Osama. You guys, it's a weekend, right? Najua kuna mitoko kibao, najua kuna function kibao, kuna maharusi kibao ambao huwaga anafanyika siku za weekend. So kama unataka muonekano fulani vi amazing, upendeze, uonekane vizuri, utokelezee, uwe na confidence za kutosha. Nakwambia ukweli, ukipendeza unakuwa na confidence za kutosha. Sehemu ni moja tu, Mazda Saloon ambayo inapatikana Mikocheni kwa Osama. Nenda ukapate muonekano wako vizuri, mzuri, upendeze na kuvutia. Oh yeah, mimi naitwa Suzy K. Sorry baby. Thanks for your time. It's Crazy Friday. Play safe. You better do that.
Yeah.
Okay, it's another day. Karibu sana kwenye Halo 5. Mimi naitwa Suzy K. Sorry baby. Huyu hapa ameanza kwa kusema mambo, mimi namwambia poa, anaitwa Rivaldo kutoka pande za Simiyu na hapa haya Auntie Suzy na Uncle Sam hapa mjengoni. Asante sana. Huyu hapa ameanza kwa kusema mambo vipi da Suzy, mimi namwambia poa, anasema anaitwa Salum Ramadhani. Halo 5 kwa dada zake wote Zulfa na Jamila aka Mama Sheri akiwa Chanika. Ujumbe anawapenda sana. Aha, huyu mwingine ameanza kwa kusema hello dada Suzy, mimi namwambia hi. Anaitwa Rafa Likoike, yuko pande za Mwandege, anawatakia siku njema mama yake na babake na dada zake Husna Likoike, Husnat Likoike, bila kusahau mdogo wake Samira yuko pande za Chulwi, Dar es Salaam. Mwenye nia njema hakati tamaa. Huo ndio ujumbe wake wa leo. Thank you so much.